Kuletea wasanii,
What's up, my guys? I go by the name Rainams.
Eti nikipita kwa macho unanipimia, na kama sina pesa huwezi nipimia. Hapa Shinesta the Poet manze.
ngoma motomoto,
If you wanna show some love, show some love, but don't fake it. Ndakumenya mawatho maku na niĩ nĩndĩreciria ũhoro wa ũrutani waku.
vichekesho, mkisongaza, mahojiano motomoto, stori za wasanii pamoja na talanta za wasanii.
Rafiki wa kasi gani kama wapatikani wakati wa shida?
Na pia kwenye kipindi utabambika, utajijenga, utaelimika, utakuza talanta yako.
My name is Rebecca Mutie. I'm a model and I'm Afri Kenya. I'm a student. Napenda kusikiza kipindi cha Bonga na Katoni kila Jumatatu kuanzia saa 9 mpaka saa 10.
Kumbuka ni kwenye Bonga na Katoni ndani ya TAS TV kuanzia saa 9 hadi saa 10 kila siku ya Jumatatu.
This is Bonga na Katoni in TAS TV. Karibuni.
Naam, karibuni tena wapenzi watazamaji, ikiwa leo ni Jumatatu tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2024. Kama kawaida, mpenzi mtazamaji, na ukumbusha kwamba sasa mwaka uko karibu kuisha, na sijui ya kwamba zile achievements wewe mwenyewe ulikuwa umejiwekea kama umeanza kupata moja moja ama labda mambo imeenda kinyume. Anyway, karibu sana kwenye show inafahamika kama Morning Digest. Mimi naitwa Anton Mbuyo Gechi, niko naye mwenzangu hapa, nitakuwa nikimpea fursa ili akaweza kujiintroduce kwa wale watu ambao mtakuwa mkimtizama labda kwa mara yako ya kwanza. Nitakuwa nikimpea hii nafasi akaweza kutuambia yeye ni nani na ametokea pande gani mwa Kenya na pia kazi ambayo anaifanya ni gani, na vile vile atakuwa akiintroduce show, topic ya show ya leo yenye tutakuwa tukiongelea pale. Na bila shaka kwa wale wote ambao mnaendelea na kutizama, ni vyema ukaweze kutuma arafa ya kwako, tuambie unatupata ukiwa pande gani mwa Kenya, na kwa ile mada ambayo tutakuwa tukiongelea siku hii ya leo, ni vyema ukaweze kutuambia swali lako ni gani ili tukaweze kukujibu. Mambo vipi?
Niko fresh.
Yes, how was your week?
Wah, busy one.
Uh-huh.
Yeah.
Okay, kindly introduce yourself kwa mara ya kwanza kwa wale watu ambao wanakutizama.
Yeah.
Naam.
So karibuni sana kwa show yetu leo ya Morning Digest. Naitwa Delphina Kavata.
Yes.
Hii si mara ya kwanza kukua kwa hii show, tumekuwa na nyinyi, tumeongelelea a number of topics.
Naam. Yes.
Kwa hivyo leo nimerudi tena tuendelee kuzungumza na kuelimishana.
Naam.
Ya, kwa kawaida mimi nafanya business consulting na ni sana sana na focus na areas za digital marketing na pia coaching on areas of personal branding.
Yes. Naam.
Yeah.
Kindly introduce the topic.
Okay, so mada ya leo tunaongelelea about emotional intelligence.
Yes.
Yeah.
Kindly, can you define the word emotional intelligence? What do we mean when we talk about the emotional intelligence?
So tukisema emotional intelligence, basically tunaongelelea about our emotions.
Yes.
So our emotions zinaweza toka either from within ama from outside.
Yes.
And now intelligence inakuja in how we react to these emotions.
Yes.
Yeah.
Wow, thank you very much. How do you handle situations when you are feeling overwhelmed, over under pressure? Start question. Yes.
So kwa kawaida tunaweza jipata tuko under pressure either from ourselves maybe Ehe, ama kazi ama pia family.
Ama kazi. Yes.
So pressure ziko kila mahali. So tukisema about emotional intelligence, inategemea venye wewe, yes, umepata hiyo pressure.
Yes. Naam.
Maybe umeambiwa umeet specific targets, unauza product ama service, umekosa kumeet.
Yes.
So of course utafeel uko pressure, maybe hautapata ile salary ama commissions. So in that case, tukisema emotional intelligence inamaanisha Hata kama hujameet pressure, the hujameet the targets, inamaanisha you go back to the drawing board, unaitake positively as a challenge.
Yes. Naam.
So una analyze ile strategy ulikuwa unatumia labda hii wiki, at least you change for the other week to gain something.
Yes.
So mtu asiseme hiyo kazi ataacha, ama maybe hii family nitaachana nayo, maisha imekuwa ngumu, ama maybe pressure za wewe mwenyewe. Like for example, umesema sahii mwaka iko karibu kuisha.
Na kuna mtu hajaachieve chenye alikuwa anataka.
Yeah.
Najua ni kitu emotional now.
Very emotional.
Ehe.
Maybe wengine walikuwa wanataka kudrive this year, wengine walikuwa wamesema hii ndio mwaka wa mwisho wa kulipa rent, at least akae kwake ama anunue nyumba, lakini hajatimiza malengo.
Aha. Mwaka wa kuforce. Yeah, aha. Naam.
So haimaanishi maisha itafika mwisho, ni kumaanisha tu you just change your strategy venye ulikuwa unafanya, at least una learn your mistakes na una change.
Yes. Naam.
Yeah.
Asante sana. Shikilia. Karibu tena mpenzi mtazamaji. Tukiendelea na hilo swala ambalo watu ambao wana feel stress pale, mwaka ni huyo, nilikuwa nataka kuachieve hiki, sikuweza kukipata. Kuna mtu labda alikuwa anatarajia kazi hakuweza kuipata. Kuna mtu bado alikuwa anaomba ai mwaka ndiye ataolewa, lakini mambo ikaenda mrama kidogo. The same same question, how do you identify when you are emotional might be affecting your decision?
So in that case, tumesema kwa maisha kuna kupanga na kuna kutimiza.
Yes. Naam.
So unaweza kuwa yes, umetia bidii yako, umefanya all the things that you could have done, lakini pia hata hivyo hujatimiza.
Yes.
So saa hii usi feel maybe we ni failure ama maybe whatever you are doing is wrong. So hapo inamaanisha you go back to the drawing board. Zile goals ulikuwa umeset, angalia nilikuwa nimekosea wapi. Maybe nilisema nitatafuta job, ukaapply mara tatu uka give up.
Yes.
Ama maybe ukaitwa job ukafanya fanya, ehe, ukaanguka interview, ama ukaitwa job ukafanya fanya miezi 2 3 ukasema hii job ina bore.
Akaanguka interview. Yes.
So pia I think hapo ni we mwenyewe ujitume, pia you learn from wenye wako mbele yako, uwaulize pia maswali. Ile time ulikuwa hii age yangu, ama you wanted to change your job, ulifanya nini?
Yes. Naam.
Ukipata mentors ama coaches wenye wataweza kukuelekeza, at least utafeel maisha inakuwa rahisi. Lakini ukikaa peke yako, hapo ndo utaanza kufeel sometimes unaweza patwa na loneliness ama mental health yenye tulikuwa tumeongelelea hapo nyuma about mental health issues.
Yes. Naam.
Juu utaanza kufeel maybe huja achieve what you had planned, wengine wameachieve, hata maybe wengine walikuwa wameweka low goals wameachieve waka exceed the targets.
Yeah.
So inamaanisha at least get mentors na pia place yourself in spaces that make you grow.
Yes.
Usikuwe kwa comfort zone. Comfort zone, it doesn't grow anything. Lazima ustretch kidogo, ustretch your time, ustretch your resources.
Yes.
Yeah.
Wow. Na unajua wakati mwingine kuna kitu ambacho kinakuanga very emotional sana. Wakati ambapo unapata ndio mlikuwa in a group, labda mmegrow pamoja, alafu watu wanakuja nafanikiwa, kila mtu tofauti tofauti tofauti, and then you start asking yourself, mbona si mimi, mbona si mimi?
Yeah. Yeah.
Finally hiki kitu kama hiki huwa kinakuja na kinakuaffect. Is it good one to compare himself with others?
Yeah.
Ndio tulikuwa tunasoma na huyu ashapata kazi, wote washapata, let us say they were 40 and then 37 washafaulu, wewe uko zile za ah, hapana, this thing it is normal.
Yeah.
That person who is facing that, what advice can you give that person?
So, siku hizi watu unapata wako na shida sana when you compare yourself to the others. Yes, it is good to compare yourself, but remember
Yes.
Mungu pia anapeananga na Depending on his time.
Yes.
He is never late na he is never too early. He is always on his time.
Yes.
Yes, kuna hiyo ka feeling ka wengine wameprosper, mi bado niko nyuma. But sometimes it is good to live a life with a attitude of gratitude. Kwa sababu kwenye umefika, pia ukisema wengine wameachieve, remember pia kuna wengine the same age of yours wamelazwa hospitali, unaona? Pia kuna wengine, God forbid, they have also passed on. Na we uko alive, remember? So I think pia ni vizuri ukiketi chini before you compare yourself to the others. I think the best thing is first of all compare yourself.
Yes.
Sahii tuko 2024, angalia 2023 ulikuwa wapi? What had you achieved?
Yes.
Sahii tuko 2024, what have you achieved? And then you become grateful.
Yes.
Lakini the moment unashinda kumourn kusema wengine wako mbele, you don't know what they have been doing.
Yes.
Maybe utaona mtu ameachieve as early as 25 years. Kumbe huyu mtu maybe they are total orphans ama walianza kustruggle kitambo, so they started hustling early. And you learn those mistakes in early years. Maybe alianza hata kufanya kazi when they were just teenage, wakiwa primary. Walianza kuhustle hustle, unaona? So experience yake huwezi jicompare na yako.
Yeah.
Walipata challenges and those challenges ndo zimewafanya wajitume sana. So I think the good thing is compare your progress kwanza wewe mwenyewe before you extend it to the other people. Yeah.
Now, when faced with a challenge or, yeah, you are facing a challenge, what strategies do you use to stay calm and composed?
Challenges? Yes, apart from finances. Pia tusiangalie finances sana. Sometimes you could be financially stable, but again you have other challenges. Maybe you could be having health challenges, relationship challenges, ama family challenges.
Unajua wanasema pesa si kila kitu. Unaweza kuwa na pesa, lakini afya hauna.
Hauna.
Hauwezi ukanunua afya na pesa. Kuna vitu zingine hazinunuliwi. So it is good also to thank God hata kama hauna pesa na uko na afya, it is okay.
Yeah. Juu if you are facing health problems na uko na pesa, then it means all the money is being drained for medication.
Zinaenda tu hapo. Yeah.
Unaona? So sometimes when you are faced with those challenges, financial, health-wise, relationship, family, so inamaanisha, of course, you have to sit down and maybe analyze where the problem started. Kama ni finances, for example. Utapata wengine, yes, they have financial problem, but si ati hawapati pesa, wanapata.
Yeah.
But now management, how are you managing the finances?
Yes.
Are you using it in the right way? Ama yako yote unapeleka dunda, unaona?
Yeah.
Such stuff zitakuweka kwa those challenges.
Naam.
Yeah, so I think it's good unajianalyze wewe mwenyewe and then you learn to appreciate. Kama ni finances, unajua there is a time Mungu, mbona mimi? Utasema mbona mimi, then remember kuna mwingine ako amepass.
Yes.
Unaona?
Naam.
So it is good you thank God.
Yeah.
Tunaambiangwa even in the Holy Bible that you thank God in everything. In joy, in problems.
Yes.
Yeah.
Na mshikilia hapo mpenzi mtazamaji, lakini nikirejea nitakuwa nikiangalia yale maswali ambayo umekuwa umenitumia pale, na pia ni vyema ukaweze kusubscribe, ukaweze kulike na pia ukaweze kushare. Usiende mbali, tutarejea muda usiokuwa mrefu.
Katika kipindi tunakuletea wasanii.
What's up, my guys? I go by the name Rainams.
Ati nikipita kwa macho unanipimia, na kama sina pesa huwezi nipimia. Hapa Shine Star the Poet, manze.
Ngoma moto moto.
If you wanna show some love, show some love, but don't fake it. Ndakumenya mawatho maku, na niĩ nĩndĩreciria ũhoro wa ũrutani waku.
Vichekesho. Mkisongaza. Mahojiano moto moto, stori za wasanii pamoja na talanta za wasanii.
Rafiki wa kazi gani kama hapatikani wakati wa shida?
Na pia kwenye kipindi utabambika, utajijenga, utaelimika, utakuza talanta yako.
My name is Rebecca Mutie. I'm a model and I'm Mwafri Kenya. I'm a student.
Napenda kusikiza kipindi cha Bonga na Katoni kila Jumatatu kuanzia saa 9 mpaka saa 10.
Kumbuka ni kwenye Bonga na Katoni ndani ya TAS TV kuanzia saa 9 hadi saa 10 kila siku ya Jumatatu.
This is Bonga na Katoni in TAS TV. Karibuni.
Katika kipindi tunakuletea wasanii.
What's up, my guys? I go by the name Rainams.
Eti nikipita kwa macho unanipimia, na kama sina pesa huwezi nipimia. Hapa Shensta the Poet manze.
Ngoma moto moto.
If you wanna show some love, show some love, but don't fake it. Ndakumenya mawatho maku na niĩ nĩndĩreciria ũhoro wa ũrutani waku.
Vichekesho, mkisongaza, mahojiano moto moto, stori za wasanii pamoja na talanta za wasanii.
Rafiki wa kazi gani kama wapatikani wakati wa shida?
Na pia kwenye kipindi utabambika, utajijenga, utaelimika, utakuza talanta yako.
My name is Rebecca Mutie, I'm a model and I'm Afri Kenya. I'm a student. Napenda kusikiza kipindi cha Bonga na Katoni kila Jumatatu kuanzia saa 9 mpaka saa 10.
Kumbuka ni kwenye Bonga na Katoni ndani ya TAS TV kuanzia saa 9 hadi saa 10 kila siku ya Jumatatu.
This is Bonga na Katoni in TAS TV. Karibuni.
Karibu tena wapenzi watazamaji. Delphina, tukisonga mbele, kabla tujaenda katika swali lingine, we were tackling about how do you keep yourself motivated during difficult times.
So keeping yourself motivated as much as you poteza job, unasema, "Ah, wacha nikae kwa nyumba peke yangu, maybe God will provide."
Yes.
But at least you may never know. At least ukireach out to supportive friends, hata wanaweza kukuambia, "By the way, you can do this and this, you get something from it."
Yeah.
So it is good, as much as uko down, don't be alone. At least reach out to supportive people. Na pia usijihurumie sana. Give, at least be courageous. Sema, "At least niliona nani alifail but akaamka tena, maisha ikaendelea." At least you look even for motivating and encouraging stories. Yeah.
Na pia uachange kuwa idle mtu, unajua ukikuwa idle na zile shida zikikuja, wewe mwenyewe huwa zina kuovercome na unaweza kufanya step ambayo haifai.
Exactly.
Maanake tumeona wengi wakifanya hivyo.
Yeah, they are committing suicide because ukisha feel uko alone, that's all. Utaanza kuona, ah, maybe you are a reject, you are a failure and all that. But hizi vitu challenges ukiangalia, hata wenye wamesha make it in life, they have passed all this. And yeah, Lazima kuna kupanda na kushuka.
Life haikuwa mteremko peke yake. Kuna kupanda. And what drives you to achieve your goals, especially when you are encounter obstacles?
Yeah. Achieving your goals sometimes is going out of your comfort zone. Tuseme hata kama you are making a certain amount of money or income, ama you are running a business like myself, sometimes most of the time tunategemea clients to pay us for consulting and digital marketing. So sometimes unaweza pata job iko down. So haimaanishi you keep an eye or you put your heads on one basket. At least diversify. Angalia hao nao wanafanya aje, like that. You can partner with other people wenye maybe they can pay you on commission.
Naam.
Yeah.
How do you stay focused and avoid burnout in your work?
You Ni kubalance. Like on my side siku hizi I don't want to work on weekends. Weekends ni za kurelax a bit. Saturday na Sunday, unless when it is like it is emergency. But ni vizuri kubalance. Ukijiekea ni work, work, work,
Akili itakwama.
Akili itakwama, alafu utakuwa unproductive. Unajua pia the moment utaanza kupata na fatigue, you won't be that productive. So pia ni vizuri kujipanga. Sometimes you can work intensely like 4 days in a week, then unaanza kuslow down.
Yes. Unajua hata Mungu mwenyewe alipeana holiday akasema Sunday pia ama siku ya saba unahakikisha ya kwamba unapumzika.
Unapumzika.
Wewe ni nani uko hapo kazini like kila siku lazima nikue nikue nikue. By the way, ukianza mtu aonange kama ni issue. Unasema let me commit 7 days of the full week katika hii kazi. Unaanza mwezi ya kwanza, ya pili, mwaka wa kwanza hata unaweza enda ikiwa sawa. Lakini nao kumbe kiakili pia na afya yako unaendelea kuiharibu.
Yeah. Ni vizuri pia kujipanga, unajua time ya kufanya kazi, time ya kurelax. At least na pia una socialize na wengine. Hata ukisikia meetings ama conference iko karibu from where you live, and they are free.
Unaenda tu.
Unaenda unasikia pia wengine hao wanapika nini huko.
Na pia watu wanaenda kanisani. Unajua pia kanisani inasaidia, manake pia kuna seminars pale unafunzwa vitu kama hizo.
Na pia unasikiza perspective za watu wengine. Yeah, usiseme peke yako mi ndio niko na finances. Unasikia pia mwingine anakwambia, "Hey, hata mi niko broke." At least you don't feel you are alone. Yeah.
Unajua kuna mtu alikuwa ameandika meme fulani akasema hatutakangi advice zenu, tushakuwa wakubwa, we can reason and we can think. Hapana. I think kuna mahali hata wewe mwenyewe unafikia unataka unafaa kusikiza wengine pale. Maanake hizi vitu pia zikiku affect na ni wewe peke yako, utajimalizia pabaya na kuna life pale.
Na pia ukiangalia watu wengi wenye ukiangalia their career iko steady ama like unaona ni kama they are not really facing challenges, utapata most of the time they are looking up to other people ama mentors. At least wakisikia kuna this training, this seminar, you go there, unaona? So every time you renew yourself, every time you renew yourself. Lakini ukikaa kwa your own space peke yako, hakuna kitu unalearningi mpya. Hata unaweza kaa ukijua we ndo unajuanga fashion zote zenye zimekuwa. Unaenda hivi unapata, he, kumbe watu wako huku mbele.
Umeachwa.
So I think hiyo kukaa pia na watu wako mbele yako na pia listening to the others, you keep on learning and growing each and every other day. Yeah.
Alafu unajua kuna watu pia wanaajiri huwa ndio, lakini unapata ule bosi wako akupei hata siku moja ya mapumziko pia. Pia inafaa. Kuna wengine wanasema mi naendaga Sunday to Sunday hiyo job manze. Si kupenda kuwa kaende kila Monday to Sunday, but inamlazimu kwa maanake kazi lazima utaripoti pia ile siku. Napata jamaa pia kiakili ilikuwa inamuaffect pale. I think nani pia
Lakini pia si siku hizi zimechange, like according to labor laws, like kuna you have to work and then, but I think pia siku hizi employment imekuwa amazing, like unaona watu wanatoka job like saa 7 Friday, na pia wengine siku hizi wame change, unapata watu wanaenda wakirotate, like unaweza pata every other week kuna wenye wanaenda off Monday, wengine Tuesday, like wengine Wednesday, Thursday, like that. So I think pia employers wengi wameanza kuadopt the new changes na pia hata kuallow employees working from home. So hao wa Sunday to Sunday bado
Kuna tashwishi tu. Lakini napenda sana, kuna huyu mtangazaji alikuwa anaitwa Kimani Mbugua. Alikuwa ameathirika kisaikolojia kidogo, lakini alijitokeza juzi akasema ya kwamba oh, it was overworking. Kumbe inaweza kuleta hadi akili sasa yenyewe.
Yeah. Because ukifanya kazi the same na peke yako, then you are not open to the world. That's when unajipata unabaki nyuma. But the moment at least hata kama uko na hiyo break on Saturday ama Sunday, ukienda ukisikia new ideas, at least hata akili unaanza kufikiria otherwise. Yeah.
By the way, hata kutembea kwenyewe kunasaidia sana, manake kuna mtu amekaa labda kama ni Thika, anaona Thika ndio mwisho wa dunia. Fika Karen, enda tu airport.
Yeah, Mombasa Road uone hata expressway.
Yeah, enda airport, enda pale Nairobi, chukua Uber, enda tu airport, zunguka tu round, piga ka selfie pale, rudi. At least pia exposure, it is something good. Na pia kama unalipwa vizuri, si uende Mombasa, upige ka out kidogo, uone Indian Ocean inakaa namna gani, uache kuionanga tu kwa TV.
At least holiday bana. But I think watu wengine wanakosanga kufanya some things just because of exposure. Juu unapata some people hata si finance. Ni ile exposure tu. Sometimes atafeel, ah, sasa naenda Naivasha kudu Ni kuwaste pesa na hiyo pesa hata kitu unafanya ni nini?
Ni kuwaste pesa.
Na hakuna. So I think ni more of mentality, 'cause ukiangalia watu wengi those
Ama ni kulelewa hivyo tunaweza sema. Unajua wengine tumetoka Gishagi, unaambia mzazi Kuna time nilikuwa naambia mzazi ni aje, si nikupeleka tu swim, ananiambia nini?
No, but with time people change, no?
Si hiyo pesa unipee niende nikanini? Eh?
But I love how people have really changed mentality, because ukiangalia hata saa hii the rate at which people are going out, it is overwhelming. I mean,
Yani wamekuwa kama ni sheria lazima saa tu, kama ni sherehe ni sherehe, kama ni kuharibika saa tu ni lazima. Yani wamejiwekea.
Yeah, at least hata watu wanaenda swimming ama hata kwenda tu just taking coffee, having good time. No, out see, it is not that expensive. Unajua ukiona new environment, it is a therapy on its own. So badala ya ujipailie things uanze kuendanga therapy unalipa ama upelekwe Mathari Hospital. It is good pia we mwenyewe unajipeleka to therapeutic places. At least imagine hata uende ukunywe kasoda, kakofi, una watch watu wana swim. At least that environment enough.
Exposure, it is very important.
Yeah, it is.
Unajua kuna wakati mwingine rafiki yangu akaniuliza, tulikuwa tunatembea tembea hivi, akaona watu wamelala tu, hizi field unaonanga tu watu wamelala. Akaniambia kama hawa wengi wamelala hapa ni wanafunzi wa university na colleges. Akaniambia kama kusoma ni hiyo, mnaenda kulala kwa nyasi badala mtafute kazi. It is something that it is not understandable. Nikamwambia hapana, huyu mtu ana relax tu, manake masomo wiki mzima nayo imempeleka, alafu mahali unaishi labda kwa hapo kwa plot hakuna field ya kulala, so unatoka tu hapo unaenda that place kujivinjari tu, akili irudi normal, Monday tena uanze the duties venye zinafaa. Vyema tena zaidi. How do you approach difficult conversation with empathy?
So empathy ni like unasaidia maybe your fellow colleagues ama friends. But again lazima ukuwe na limit. Of course, si kila mtu anahitaji msaada wako. So don't overgive. Usikuwe every time ukisikia huyu ako na issue ya pesa umeshapeana. Huyu sijui ako na issue ya kifamilia, uko hapo unadaku unataka kujua what they are going through. So sometimes it's good to limit yourself. Otherwise if you give yourself too much, ndio utaanza kupata burnouts na pia ndio utaanza kupatwa na mental health issues. Juu utasikiza huyu mara sijui ana maybe they have a ailing relative, huyu na yeye amepoteza job, mara mtoto wake amefukuziwa school fees. So it is good also you limit how much you can help. Pia usipate yourself you are in crisis again, because listening to another person, it needs time na also resources. Kuna wenye wanataka financial resources. So I think it is good, yes, you help, but to a certain limit. Yeah.
Usisaidiange sana.
Sana, and then usikuwe ni kama wewe ndio charity, ati watu wagonjwa wote wanakuja kwako.
Unajua kuna msemo unasemanga hivi, usijifanye mzuri sana manake binadamu pia usahau. Is it true that ufai si ukisaidiana tu usaidiana na roho yako yote, then hiyo ingine achia Mungu atakubariki.
Somehow it is Yeah, it is true. But hapo ndo tunasema you have also to look at genuine of the problem and the challenge. And again, remember, every time you are doing things for free, people will always feel like you're always available and accessible. Lakini the moment utaanza kuweka fee, utaona kila mtu amesha withdraw. They will always see like your services ni kama za free and they can have them every time. That's why tunakuanga na consultation fees. Otherwise, hakungekuwa consultation fee, unaweza amka tu leo uende hospitali na unajua vizuri sana hutaki kutibiwa. Yeah.
Lakini hiyo consultation pia naona kuna mahali inafaa ifanyiwe marekebisho. Manake venye imewekwa in a way that Wakenya wengi imetuacha katika wasiwasi. Manake unajua zile ofisi ziko, lakini kabla ukale ile kiti kwanza kama hujalipia sasa shida ni sijaeleza chenye nataka kuwa mnataka kuniconsult pale. Naweza kukwambia shida yenye unataka kuniadvise, lakini Haiwezekani hapo, kuna mahali inafaa kwenda. Si unaona ushakulia zangu before nifike kule. Si ukuje uniambie shida yako ni gani?
That's why sasa
Ni 1 2 3, then this is the amount that you are supposed to pay. But they start with pay this first if you want to see me. Why? Why is it like that?
That's why at least for people to be serious because
I'm serious, ndio maana nimekuja. Kama singekuwa serious singekuja.
hizi, imagine people suffering from mental health, imagine wakipelekwa rehabilitation, you have to pay. Why?
Najua ni akili nini imeharibika kidogo ama nini.
Why?
Lakini the question, okay, si lazima nikuwe sick ndio niende.
See, those most people are sick. They should be given it for free.
Naweza kuenda pale nataka mawaidha ya kibinafsi. Unaona, labda marriage.
But you have to pay, no?
Sijakataa. So siwache kwanza ni introduce chenye nataka nisaidiwe nacho. Mbona uanze like pay me this? That is now the question.
Hapo ndo tunaambiwa.
Manake naweza kukuletea kitu ambacho nataka ushauri, lakini haiwezekani kwako, utanituma kwingine. Lakini si unaona ushakulia nini?
But now, hiyo ina apply from place to place. But again, ukipata consultation ama some treatments for free, then it means behind the scenes there's somebody paying for that. Unaona? It's like kama like au kuna kuanga free counseling kwa high school na primary. Kuna hizo counseling department, a specific teacher ako allocated kufanya hivyo.
Yes.
Unaona? So you see, in that case, that teacher utapata maybe ameongezewa something for the counseling and all that. Unaona? Ama for example, ukienda counseling like Red Cross, they do it for free. Why? You find that the employees, they are paid for to do that. So that's why consultation fees is always there. Yeah.
Na sasa
Especially if there is no one else who is paying for that service.
Na sasa the question was, sikuje after ushasikiza story yangu.
Yeah.
What if usinisaidie?
Some people will always take advantage of you. 'Cause
Ama mnajuanga nikikuja hapo I'm the final, mimi ndio kuongea sasa.
nimekuja kujua that some Kenyans or some people, they just need affirmation. Kuna mtu anataka kuanzisha tu biashara fulani, ako na kila kitu, but it's only that hajaisikia mtu amwambie, "Na hiyo biashara yako iko sawa, it is very profitable, do it." Unaona? So akikuja kwako as a consultant, then you consult for the person before they pay. After they get to understand what they're supposed to do, they won't pay you. Unaona? So on your side umesha lose resources and it's something that you have invested in. Yeah.
Wow, unajua kwa wiki kuna mambo mengi ambayo imehappen sana. Najua kutafuta kazi ni kitu emotional sana, ni stressful sana.
Yeah.
Na kupata pia ni poa ndio, lakini ngwenje pia zina define. Sasa hii wiki watu wameambiwa kuna kazi watu wana apply Qatar majuu. Sijui kama uliona hii story ya KICC.
Yeah, niliona KICC na pia wengine walikuwa wameenda Kabete na Kabete National Polytechnic.
And then
I think ni kama ndo hizo.
Now the question was very simple and the interview was very simple. Lakini Wakenya ni akina nani? Mtu akisikia tu kesho kuna kazi mahali, anaonanga yani ni kama ashawin. Mtu tu anaamka venye yako, anaenda tu pale, hajajiprepare. Sijui kama umeona governor, the former governor wa CS Mutua venye aliweza kusema ya kwamba watu walienda na hood, dressing code ndio iliangusha watu. Na watu walikuwa wanahitajika tu 8,000, there were 20,000 people there.
Yeah.
Lakini the dressing code yote ndio iliangusha watu chini. Mtu anaenda na hood aje? Mtu unaenda aje na Crocs na ni interview? Unajiweka tu stress ndani ya stress zingine. Umeenda ndio kutafuta kazi, uko na stress ya kazi, lakini wewe mwenyewe unafanya nini? Unajiongezea ingine.
I think the challenge there goes back to our training institutions because siku hizi what I've come to realize, as much as learners wanaenda shule kupata knowledge of their specific course ama training, most of them, they are not ready for the job market. Like msee ana feel mi ni msee wa electrical, so I can dress in any way.
Hufai kwenda official. Naweza enda na ile apron tu ya
Yeah, apron. Even hata wengine hawajui they have to wear protective shoes and helmets. Wao wako tu, najua nikivaa Crocs, si bora pesa. I think people wameweka ile mentality ya bora pesa. But now hawataki kufanya the real work.
The physical appearance, it is very important.
Yeah, because they say people will address you the way you are dressed.
Yes.
So I think hapo ndo learners wengi ama fresh graduates wanapoteza chances. Wanapoteza chances za jobs, hata za internships.
Yes.
Unaona mtu anaenda ku apply internship, Hata haja apply, ako tu the way maybe akipeleka CV na internship letter, the way you have said, anaenda na Crocs, wengine rugged jeans.
Una expect upewe.
Ladies ameshaenda hapo na tight, sijui na is it the tumbo cut ama the crop top and all that, and una expect uchukuliwe na nani, to be sincere? Of course utaambiwa, utapigiwa simu, but it will never come through. So I think it is also good fresh graduates to learn about the requirements of the job market, how you are supposed to dress, and even how you are supposed to look yourself. Kuna watu pia hata, and this is to ladies, hata gents, mtu anaachilia nywele, hataki kuchana, kuikeep it neat. For ladies unapata ameshaeka rangi zote, amechanganya green, red, Na anaona yeye kwake, yeye anaona ako sawa.
Na wewe unaona tu uko sawa.
So I think ni hiyo tu lack of mentorship, at least people to guide them through. Na pia hii Gen Z unapata pia wengine nao hawaambiliki. Unaona? So, kuna mashida.
Wanafikiria maandamano.
For them wanafeel, job iko, utaandamana.
Ikikosekana tutaandamana. Yeah.
And then pia hii story ya pia content creation, kuna mwingine anafeel, hii job ikifail, maybe nitaenda nianze kudance, unaona? Maybe nitaanza kutengeneza funny funny content, but again unapatana long term goals. Juu watu wengi wanafanya content, at the end of the day wanataka endorsement with brands, wafanyie marketing, but wengine they don't have that one in mind.
Inaisha. Oh, yeah.
Yeah, wacha mi ni dance nilipwe na TikTok na YouTube and all that.
Nayo ilipi.
But long term, ana plan, by the way.
Ama ameupea tu target ya one year ianze kumlipa, alafu hiyo one year inapita hajafikia zile viwango zenye unafaa kulipwa.
But remember there's now the career bit of it. Juu hata ukiangalia watu wengi sahii, hata musicians, they have their careers, si kuimba peke yake.
Behind ni daktari, kuna wengine hata ni madaktari.
Wengine ni engineers, civil engineers, kina Nameless, unaona? So you have also to have your career, na then sasa kuna passion ama plan B na other things that you can do.
Ni kwetu ni kama side hustle.
Yeah. So hiyo highlight, I think it's very good. So wenye they are still confused hapo, you reach me out to my Facebook or you call me nikuje nikufunze about personal branding. Yes, you get those jobs that you are really looking for.
Wow.
Yeah.
And how do you build a strong relationship with your team or a community? How do you start it?
So going back to emotional intelligence, of course, kila mtu anataka kukuwa associated na a person who is understanding, a person who is not hot-tempered. Of course, we have our own emotions. We get angry, sometimes we get disappointed. But now, how you react now determines. Unajua kama wewe ni mtu hata ukifutwa job utatusi mdosi.
Ama uende kuchomea hiyo kampuni nje. Ziko?
Oh, yeah.
Ile kampuni msiende. Hey, hey, hey.
Andika kwa Facebook and whatever. So okay, kila mtu anatakanga rafiki mwenye atamuelewa. Si ati nikuje nikuambie story yangu alafu uko nje uende kutangaza.
Unaenda kushare.
Ama for example, naweza kuwa beshte yako, tunafanya project pamoja ama job pamoja, then kitu iende wrong, unaona? Then unaanza kunitusi, unaona? Ama unaanza kuni isolate, ama unaanza kusema huyu sijui anakuanga aje and all that. So I think building a community ama friendship pia inatakanga, first of all, you yourself, you understand yourself, self awareness, understand yourself, who you are, and also develop a very strong emotional intelligence. In fact, siku hizi watu wanasema 80%, if you are 80% emotionally intelligent, you are capable of getting a job faster than a person who has a high intelligent quotient. If you are genius ama bright and then you don't have emotional intelligence, then it means that your rate of getting jobs iko low kuliko mwenye hata mwenye ako semi skilled but their emotional intelligence is high. So I think emotional intelligence is very important in our day-to-day lives, in our workspaces, and generally how to relate with people. Kwa sababu nani anataka watu wanawafyumia ama wanawatusi anytime you make something wrong?
Hakuna. Hakuna.
Kama we ni boss, si utachapa your juniors, unaona? Kama we ni junior, utakuwa unatusi mdosi wako and you won't even respect other employees. So I think in emotional intelligence it is very important. Yeah.
And what advice will you give to someone looking to improve their interpersonal skills?
So interpersonal skills basically ni the soft skills apart from the hard skills za like your specific course.
Yes.
Kama wewe ni electrical engineer ama automotive ama you are a nurse or a doctor. Those are the hard skills. But now interpersonal ni easy, like emotional intelligence, having empathy, being patient.
Yes.
Hizi soft soft, just how to relate with people. So I think if you are really, you need to work on them. First of all, you need to understand yourself. Kama wewe unakuanga hot tempered, you have to learn how to control your temper.
Yes.
Yes, mtu amekukasirisha, wengine wanaambiangwa kunywa maji, wengine they say wacha ni kwanza nitoke nipumue kidogo nikuje.
Ah, wengine say to take a break for one year.
One year ni kubwa because people will always disappoint you kila siku. Kila siku ni a day of disappointment. Na pia it is also good you put room for disappointment. Usikuwe na high expectations. Usiseme nitafanya hivi then hii ifanyike, then ikikosa, what will you do? So I think lazima tujielewe wenyewe and then we know that life has to go on. Whether you have fulfilled your dreams, whether you have achieved your goals or not, life has to move on. So if you have really to develop your interpersonal skills, you have first of all to understand yourself and also stay with people who will help you to acquire these interpersonal skills. Of course, ukikaa na watu wanapigana,
Utaanza na wewe pia. Utalearn kutoka hapo pia uanze kufanya hivyo.
utalearn kutoka hapo. Ukikaa na watu wako, hata sometimes unaweza pata mtu alikuwa mpole, then unakaa na watu wako tempered, wanatusiana, unajua kumbe hii ndio mtindo.
Unaanza hivyo pia.
So I think pia even the people that you are staying with, it is really important you check on your friends, yeah.
Kwa hivyo unajua umenikumbusha tukiwa wadogo kidogo. Mzazi alikuwa anakuambia nisikupate ukitembea na nani tutakosana. Huyo nani anatusiana hivyo, kumbe walikuwa wanaangalianga the future, they can nini, wanaweza kutoa ile yako wakuwekee yao.
Yeah. Tunasemanga bad morals, they ruin good morals. But vice versa inakuanga ngumu sana.
Na now this applies, let us say that umesema bad morals they can ruin the good ones, si ndio? Umesema hivyo?
Yeah.
Na sasa huyu mwenye ako na mbaya na anataka kuchange, si atembee na huyu mzuri?
Yeah, but again itataka effort.
Intention yake ni nini? Lakini sasa the reaction.
Itataka effort. That's why unaambiwa don't work with wenye watu wako na tabia mbaya. The reason being tabia mbaya more infectious than tabia mzuri. Because tabia mbaya haitaki effort. Haitaki effort. Kwani kwenda dunda Friday unataka effort gani?
Ni wewe ujipeleke.
Si ni kuamka na kujipeleka. For example, kama una what effort do you need to learn how to slap people?
So huyu mwenye anataka kutoka hapo akuje huku na hii pande ingine, sasa hapo ndio ngumu.
Hapo ndo ngumu, obvious. Because coming from bad to good, it requires a lot of effort and a lot of sacrifice. Kwa sababu that's why you find that not everybody is good. Kama siku hizi, you have to tread carefully with people. Unaweza fikiria mtu ni rafiki yako, kumbe si rafiki yako.
Ni enemy yako.
Like we have seen of late, the what? We have seen a lady mwenye alikuwa taxi driver. She was murdered and the car taken. Of late tumeona human resource wa Wells Fargo pia. He got lost, murdered. You see? So if ukijaribu kuangalia hiyo circle, what was the motive behind their killings? Unaona? Most probably kulikuwa mtu alikuwa jealous about this person. Because hakuna kitu ingine. Why would you kill a person? Umeshachukua gari, you have killed this person. You have not thought of a mother as an employee, as a breadwinner. So I think a lot of people have bad morals than good morals.
Yes. Now, finally, when plans do not go as expected, how do you adjust?
Of course. Sometimes it's challenging. Nasikia kugive up. Because I really planned this is what I want to achieve by end of this month, ama by end of these 3 months, by end of this year, na hata hujakaribia quarter.
Yes. Yes. Inakuwa hivyo.
Ngumu. So it is good you re-strategize.
Yes.
Unaangalia Nimekuwa kwa hii job inanipea hii do, nimesave this one, haingiani vizuri. So sometimes you might say, wacha niongeze another hustle or else let me look for another well paying job yenye itanipea what I want. But at the end of the day, learn to re-strategize and learn from your mistakes. Maybe umekuja kurealize nimekaa kwa hii job for so long without promotion because nakuja job late, nikipewa target I'm not meeting, my dressing code nimeshinda kukua want, my relationship with the employees, tukiambiwa maybe we go sell a product, mi siendi, unaona? So maybe that's why you are not achieving your goals. So ni vizuri uketi chini, ujiite mkutano, you as yourself, ujiulize, nimefanya 1 2 3, where am I going wrong? And you correct.
Wow.
Yeah.
Wow, natumai ya kwamba mmeweza kusoma mengi pale kuhusiana na swala ambayo tulikuwa tunauliza. Kitambo wakati ambapo nilikuwa mdogo nilikuwa naona watu wana grow, mwaka unaanza inaisha, lakini mtu ana plan, bora tu amke akunywe chai then that is all. Sasa tukaendelea kugrow tukajua ya kwamba every year you must put an effort there, you must have your own plan, ujue ya kwamba nafaa kuachieve hiki na hiki na hiki, na kama itaenda venye tulikuwa tunatarajia, we don't give up.
We still try again some other time,
Yeah, we try again for another time because kuna maisha mengi, kuna mambo mengi tunafaa pia kufanya, lakini kibaya zaidi ni wewe kukaa idle, kujua ya kwamba nitatimiza lengo fulani. That one, hiyo sasa ndio mbaya.
If you are not putting effort, tunasemanga if nothing changes, of course nothing will change. Yeah. You have to change something.
Yeah, so Yeah.
Hata kama utakuwa unasema yes, sina hiyo job, lakini nitakuwa naamka mapema. Nitakuwa naamka mapema, I do something.
Yes.
Na kuna vitu mingi by the way watu wanaweza fanya. Reading a Bible, reading a novel, watching a motivating video.
Si ndio? Yes. Na mambo mengi.
Vitu ni mingi. Hata ukisema uko idle, there are a lot of things that you can do.
Watu wasikae idle. Idle wanasema it is the devil's workshop. Ndio wanasema.
Idle, yeah.
Yep, kufikia hapo sasa tunatamatisha show ya asubuhi ya leo. Mchana wa leo ni saa 6, mchana wa leo tunasema ya kwamba ukaweze kuwa na wiki maridadi na wewe pia ukuwe na wiki njema.
Thank you so much.
Tena tupatane wakati mwingine tuwaeleze zaidi. Sina la ziada. Mungu akulinde na ukuwe na wakati mwema. Kwa heri.
Katika kipindi tunakuletea wasanii.
What's up, my guys? I go by the name Rainams.
Eti nikipita kwa macho unanipimia, na kama sina pesa huwezi nipimia. Hapa Shensta the Poet manze.
Ngoma moto moto.
If you wanna show some love, show some love, but don't fake it. Ndakumenya mawatho maku na niĩ nĩndĩraciria ũhoro wa ũrutani waku.
Vichekesho. Mkisongaza. Mahojiano moto moto, stori za wasanii pamoja na talanta za wasanii.
Rafiki wa kasi gani kama wapatikani wakati wa shida?
Na pia kwenye kipindi utabambika, utajijenga, utaelimika, utakuza talanta yako.
My name is Rebecca Mutie, I'm a model and I'm Afri Kenya. I'm a student. Napenda kusikiza kipindi cha Bonga na Katoni kila Jumatatu kuanzia saa 9 mpaka saa 10.
Kumbuka ni kwenye Bonga na Katoni ndani ya TAS TV kuanzia saa 9 hadi saa 10 kila siku ya Jumatatu.
This is Bonga na Katoni in TAS TV. Karibuni.